Ulivyo na watu watakuona wewe ni kielelezo, lakini sio hivyo. Unapambana mno kujitambulisha. Wacha Mungu akutambulishe, na kitakachokutambulisha ni matendo yaliyo mazuri. Kauli nzuri kwa watu zitakutambulisha wewe ni wa tofauti. Kinywa kizuri kwa watu kitakutambulisha wewe ni wa tofauti. Hata mapokezi yako, ukarimu wako utakutambulisha wewe ni mtu wa watu. Lakini kama unaonekana kasura kako na kakunja kunja kama limao, maana yake una hila ndani yako, una hila ya Yuda. Hutaki wengine wainuke, hutaki wengine waonekane, hutaki wengine wapate kibali. Ondoa hila ili na wengine wapate nafasi. Ondoa hila ili wengine wapate kibali. Nasema ondoa hila, ondoa wivu, ondoa wivu, ondoa wivu, asema Bwana majeshi. Ulivyo wa hovyo, unashangaa mtu anakataa kabisa, mimi sina wivu, sina baya naye, sina wivu, sina baya, lakini una sura ya limao, unakunja sura unapokaribia huyo mtu mbele yako, unasogeza sura, utafikiri unaifuadi sura, unaikunja kunja sura, utafika karatasi ya kufungia chipsi, unakunja kunja sura. Nini shida yako wewe? Nini shida yako? Hutaki wengine, na kama hutaki wengine, utampangiaje Mungu kuokoa? Mungu anaokoa walioshindikana kwa wanadamu, anawafanya wawezekanike, anaokoa vilivyoharibika, anaviosha vilivyoharibika na kuviweka viwe sawasawa. Hivyo usikubali kumtenga aliye na dhambi. Mhubiri aliye na dhambi, matendo yako yamvute wewe. Onyesha matendo mazuri yamvute, aje ndani ya wokovu, lakini sio unamhukumu na kumwona astahili. Tuondolee urokole wa kipepo, tuondolee urokole wa kijinga. Huo ni urokole wa kipepo na urokole wa kijinga. Wokovu sio ujinga, wokovu wenyewe sio ujinga, ila urokole una ujinga ndani yake. Manukato ambayo walikuwa wakijipuliza nyumba nzima, nyumba nzima inajaa manukato matupu. Wewe unayo, una spray 5,000 na yenyewe ilishaisha. Kwa leo umekuja hivi hivi. Mungu akusaidie. Wenzako wana vitu vya maana, wana vitu vya maana. Injili ni upanga, na unapokwenda huku unaenda na wengine, na ukirudi hivi unaenda na wengine. Inaitwa size, size plus size. Hallelujah. Ni size plus size. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah, watu wa Mungu. Sasa wewe ndugu yangu, tatu umevaa ya 5,000. Masikini wa Mungu, ndani kule kabisa umevaa 2,000 au buku, na unatutembelea barabarani kwa kishindo, kabadilishe nguo kule, situchanganye. Alafu usafi sio msafi. Huyu alikuwa na manukato masafi. Manukato yenyewe nini? Masafi. Yaani mafuta yale ni masafi, manukato masafi, sio manukato tu, ya masafi. Na alafu sio tu masafi na yananukia, yana gharama kubwa. Alafu mmiliki wa hayo ni kahaba, ambaye Yesu akasema tulia hapa, paka mafuta na hili tendo ulilofanya umesamehewa dhambi zako zote. Mwanangu, wewe unayo mafuta ambayo unaweza kaenda hata madhabahuni ukayamimina tu hata miguuni hapa, nikasema Bwana mrehemu huyu leo leo, maana hapa harufu ya manukato imeenea, wala hamna manukato, unanuka jasho. Na maskini wa Mungu jasho lenyewe la jua kali, sio jasho la mteremko, ni jua kali linawaka. Ni jasho la hela huna, ni jasho la perfume hakuna, ni jasho la akili pia hazimo. Maana ndio maana umevaa nusu uchi. Maana yake unamaanisha akili kichwani wewe hafanyi nini? Hazimu. Mwenye akili timamu havai nusu uchi, maana anavaa kitu cha kujisitiri. Haleluya. Kuvaa nusu uchi ni kuonyesha akili zako zimeteguka. Kwa jina la Yesu ziwekwe sawa. Si zimeteguka? Asante kwa kuja. Pokea matengenezo, akili yako itengenezeke. Si zimeteguka? Bwana amenituma kuzirejesha kwenye njia ya akili zako. Bana, uwezo kama umetuvalia uchi uchi alafu tukakuangalia hivi hivi, tutakwambia maneno ya Bwana anasema vaeni nguo za kujisitiri. Hapo uko nusu ya kujisitiri, haujawa zaidi ya kujisitiri. Kajisitiri 1 2 3. Ukibisha utakutana na injili yenyewe ina.
Acha kuwachukia watu. Msiwachukie, wache waje. Na uchi muda mwingine mwambie tight uliyovaa imeshaanza kukunjuka huko chini. Nimeona tight iliyokunjuka huko chini. Acha mwambie imekunjuka huko chini mpendwa. Usimwambie umevaa uchi. Mwambie tight uliyovaa imekunjuka wapi? Chini. Naomba chukua nani kanga hii. Asije akakuona wengine. Nimekuona mimi mwenyewe tu. Anaumbuka, kumbe imevumbuka huko chini. Kumbe imechoromoka huko chini. Amevaa bila kuona, kumbe limefumuka huko. Liko kama mshati wa golikipa. Amen. Limekunjuka litaiti huku, lipo kama mfuko wa kwenye mashine. Amen. Alafu ndio peka tu peka tu anapita madhabahuni peka tu peka. Wewe upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Kwani mnajua watumishi wa Mungu wenye nguvu ya Mungu, wenye power ya Mungu. Mungu alishaondoa nguvu ya zinaa. Wana nguvu ya kueleza habari ya mbinguni. Wana nguvu ya habari ya kueleza utakatifu. Wao miemuko ya zinaa kwao sio habari yao. Habari yao ni Mungu anasema nini. Haleluya. Kwa nyinyi msiwe na mashaka na mimi. Msiwe na mashaka na mimi kabisa, najiamini, niko powerful. Niko vizuri. Haleluya. Hauwezi ukanilinda kwa watu ambao wameamua kujing'oa akili. Wewe huwezi ukanilinda hivyo. Wewe tengeneza sura ya kanisa. Ikiwezekana tengeneza sura ya wanamama, tengeneza sura ya watu wazima ama wanawake, tengeneza sura ya wanawake. Wanawake tengeneza tujisitiri. Hapa ndugu yangu hapa sasa vaa hivi. Kwa upendo kabisa. Akikutazama sura anakuta kasura kwa upendo. Mtu anajirekebisha. Sasa wewe umekunja kunja sura utafikiri ni ile gift paper ya kukunja nini? Ya kukunja wanaowekea nini? Visambusa mule, vichips mule. Ukikunja hivi inakunja mama utafikiri sio ile ambayo ilinyoka. Ndio sura yako unavyoipeleka kwa mtu. Wewe vaa vizuri. Vaa vizuri. Sasa ndio nini hicho? Hapa baba akikuona pumbavu. Mimi nikimwona kuna tatizo gani? Nikimwona na mwacha na akili zake za kufyatuka. Si amejifyatua na mwacha na mtego wake kufyatuka. Ila subiri, Mungu akinipa kibali na kuja kutengeneza mtego wake. Haleluya. Mwanangu, inaitwa power. Hii ni power. Yaani ulipoamkia wewe Yesu ndo anaamisha za siku nyingi. Anasema siri zilizofichika na watu wake. Siri za Bwana na wateule. Leo utajua siri ya Bwana nini na wateule. Mimi ni mteule wake. Ondoeni wasiwasi. Mtashindwa kuwapokea watu wa design zote. Mtashindwa kuishi na watu mtaani kwenu. Mtu atakuja tu na kamini kake ka ofisini, ndio bwanako yuko pale, we usinivalie, ukinapokuja nyumbani usinivalie nguo kama hii. Unaonyesha kabisa mume wako umwamini. Unaonyesha kabisa mume wako wewe unamuona mzinzi. Picha unaoleta pale, mume wangu ni mzinzi, akikuona hivi atakutamani. Ai, yaani mimi nikikukuta ndo naongea hivyo. Napita na wewe ndugu yangu. Napita nawe kama kimbunga. Naambia na wewe ni kazinzi, ni afadhali wewe aliyevaa hivi kuliko wewe ambao umenidhalilisha. Mimi sio mwenye matamani. Nimechujwa na Jehova. Nimepima kwa kipimo cha tekeli tekeli. Nimepima, nimeonekana niko sawa. Mungu ameniamini. Kama Mungu ameniamini, wewe kubali tu kuniamini. Sasa wewe unajitandisha mipaja la watu wa Makambako. Hivi unanichukuliaje mimi? Mimi nimetembea, nimezunguka. Haleluya. Nimekutana na watu mbalimbali. Nimekutana na watu ambao muda wote wanasema joto, joto. Kwa vai nguo ndani anasema joto. Unaweza ukaona kila kitu. Amen. Kazi kwako umeona kila kitu kazi. Ukajikuntia na watu wanavaa makaptula huko. Mapenzi nyanya wanavaa huko. Wewe acha dharau. Nilishinda kule wataniweza huko. Mimi nishashinda kule wataniweza huko. Mimi niko very powerful. Smart kwenye akili mpaka mwili mpaka roho. Usinichanganye. Sasa na wewe kavaa nguo nzuri, usituchanganye. Vaa nguo nzuri. Na wewe unaikuja acha kawivu. Muda mwingine unaona tumwetati ya mwenzako ni nzuri, wewe hauna kama ile, unaanza unakasirika, kanunue. Si umeiona, katafute dukani kanunue. Huenda umeona tete ya mwenzako ni nzuri. Usiseme mchungaji sio nini, kanunue. Kanunue na wewe vaa vizuri. Vaa vizuri. Bwana pewe sifa. Tumetofautiana.
5,000. Mwisho ya ndani zaidi kule buku, ambayo sasa plastiki lazima ichomoke ndani ya wiki moja. Haleluya. Mpira lazima ufyatuke ndani ya siku ngapi? Wiki moja. Alafu pia sio msafi, sio msafi, sio mfuaji. Akifua anarundika nguo za ndani, hawarundikaji. Wewe na akili wewe, hawarundiki nguo za ndani. Wenzako nguo za ndani wanazifua, akishaivua hapo hapo anafua hapo hapo na kutafuta sehemu ya kuianika ya usalama. Wewe unarundika, unavundika, hayo ni ndizi, unavundika hiyo ya maparachichi haya. Unavundika kwamba yaiva ni maparachichi. Huo ndo uchafu wenyewe, huo ndo uchafu wenyewe. Machoni umejiremba mbaya na namna hii. Lakini humo ndani kavundika nguo alizovua jana na alizovua juzi pia kavundika. Anasubiri nini? Nasubiri nipate omo, nipate omo. Omo kwani inauzwa bei mbaya? Omo inauzwa bei maraki. Omo si 3,000, 5,000. Kwanza ukinunua si unakaa nayo muda mrefu mpaka ya buku ipo. Wewe lakini ulivyo wa ajabu unarundika. Niziweke vizuri, mazingira ya sasa hivi sio rafiki. Mazingira wewe ni kachafu, ni kachafu. Na kama sio kachafu ni lichafu, lichafu la mwisho. Ukitoka hapa kama umerundika nguo hizo, kafue, kafue kwa amri, kafue kwa lazima, kazifue. Amen. Amen. Wale nisikia wiki iliyopita nikasema hivi, nguo zilizochakaa zote za ndani nenda kazichome moto, kaziteketeze, maana hauna wa kumpa, hauna wa kumrithisha nguo za ndani, kazichome moto. Uwe msafi. Kama na ndoa yako mume wako anashindwa tu kuongea, wacha nimsemee mimi madhabahu. Kafue hizo nguo zako. Mume akuangalie mara mbili. Nguo ilikuwa na maua maua, sasa hivi maua yote yamefutika. Yamefutika, yamekuwa binzari tupu. Haieleweki wewe ni mtu wa namna gani. Kafue nguo zile zilizochakaa, kachome moto. Na nini kinaendelea? Haleluya. Haleluya. Nitazame mimi, wewe usijifanye unasema na kamera. Nitazamage mimi niliyetuma kufundisha. Kafue nguo binti. Kafue nguo. Umeziweka tatu kwa ajili ya kutokea out. Mungu naomba panya zichukue zile kwa sababu na zile zina harufu. Kwa kuwa zina harufu mbaya, hazina manukato, zichukuliwe na panya. Ujikute umebaki na zilizokomaa tu. Amen. Aibu. Mwanamke jitahidi, nguo hairudiwi. Amen. Uwe mama, uwe mdada, mimi nimetuma kupasuka. Usijaribu kurudia nguo wewe. Watu hawasemi tu, ukipita kuna harufu inachafuka hali ya hewa, inachafuka hali ya hewa ukipita. Ukipita hali ya hewa inabadilika, inakuwa nzito. Haieleweki maiti si maiti, haijulikaniki paka kafa paka siku gani, haijulikaniki ni mbwa amegongwa na gari, haijulikaniki. Harufu ikipita, ukiondoka hewa inakuja mpya, watu wanapata kupumua vizuri. Kumbe harufu. Shindilia toka umefua wiki iliyopita. Masikini wa Mungu na unaipenda, unasema imekubana vizuri. Kwa hiyo hiyo ni mwendo wa kuirudiaga tu. Mwendo wa kuirudia hiyo shindilia kwa kuwa unaipenda na kwa kuwa pia umenunua rangi ya wachafu. Rangi ya wachafu ni nyekundu, nyeusi na ile inaitwa nini? Damu ya mzee, sijui damu ya mzee sijui. Hizo zote ndo rangi za wachafu. Rangi za wasafi ni nyeupe. Pinki ndo rangi za wasafi, pinki, nyeupe. Amen. Kama una njano ni kuona. Njano inakuumbua. Inaweka bonge la mdoa. Amen. Nyeupe na inaweka bonge la mdoa. Pinki nakwambia mimi sio pinki tena. Kuna kimvuli. Pinki nakwambia kuna kimvuli hapa kimeingia. Cha uchafu wa jasho lako. Nyeupe unazikwepa wewe, shindilia nyeupe utafikiri una allergy nazo. Unazikwepa kwa sababu zinataka tu ukivaa unaivua. Ukivaa yani don't touch me. Ukinishika nitakasa. Ukinishika nitakasa. Ndio nyeupe hii. Sasa ulivyo ajabu na wenyewe unaianika, hii haikuchafuka sana, nilivaa masaa 6 tu, nilivaa masaa 3. Oh, unaitundika tena. Itakauka, itakauka. Siku ya siku unaivaa ikiwa na jasho lile, lazima inuke. Lazima inuke. Hata hizo nguo zingine.
Za South Africa zile nazo, anevaa nyekundu ujue huyu danger zone. Akivaa nyeusi, oh Mungu wangu. Ya kijivu, Mungu wangu. Sasa ukiona kijivu, ukiona nakwepa nyeupe, pinki, za maua maua, lakini zimechanganyika na weupe na nini, hataki. Hataki hizo, zina allergy. Tungo tuzuri lakini ana allergy nazo. Yeye ananyoka bonge la msura mmoja wa kama ni damu ya mzee, damu ya mzee mbo. Ananyoka mweusi kama mweusi mbo. Unisamee kama umevaa mweusi na damu ya mzee. Ila mimi nipo kwenye kazi. Nipo kazi. Kama utanipenda basi pima kazi. Kazi haina upendeleo hii. Kazi inaenda mazima mazima kwa kila mtu.
Amina.
Hawajakuona hao, ni Mungu tu aliyekuona. Usijisikie vibaya.
Amina.
Nakupenda. Ni Mungu tu amekuona, anakurekebisha. Ukanuna nyeupe, sio na allergy nazo. Kwanza ujue mavazi ya mbinguni ni meupe.
Amina.
Mavazi ya mbinguni ni nini?
Meupe.
Unaambiwa wakavaa vazi jeupe malaika, wakavaa kitu kicheupe. Nyekundu inamaanisha wewe unataka ukombozi. Amen.
Amina.
Unataka nini? Sasa unataka kukombolewa nini kwa mfano? Unataka kukombolewa nini? Wewe hata nguo nyeupe hata moja hauna. Kwenye mabegi nguo za kawaida nyeupe hauna. Na ulionayo kununua wewe, walikupa msaada. Maana ulilazimishwa. Kwa kuwa uliona ni shida kukataa, ukaamua kuichukua tu. Nyeupe unayo kwenye nguo huko. Sasa lakini ulizonunua mwenyewe nyeupe haipo. Hello? Nyeupe haipo. Na tunapoenda sasa huko mbele utatutia aibu kama watu wa Mungu, kwa sababu kuna muda takiwa tuvae nguo nyeupe kuanzia ndani mpaka wapi? Nje. Tunamtukuza Bwana. Hakuna doa ya nyeusi wala nini, tunamrudika kwa Bwana. Yaani umeanza kama ni mwanaume soksi mpaka zote nyeupe. Nyeupe. Raha kabisa. Na sio ni shida. Amen. Utukufu unashuka. Sasa wewe unapokuona utapenda siku tutakayosema tuvae nyeusi zote, utapenda wewe. Utapenda siku kuvaa nyeusi zote. Kwani ni msibani hapa? Ni msibani? Na kwa saizi msibani wamechange, wanavaa nyeupe. Hallelujah.
Amina.
Kwa hakuna nyeupe. Underskirt ndio ulishaacha kuvaa, unasema za wazee, za zamani, wazee wazima wa zamani. Hongera. Zamani kulikuwa kitu kinaitwa underskirt. Zipo mpaka sasa hivi underskirt. Hazivaliwi na mabinti, wanasema ni za wazee, za mabibi. Hamuvai. Kwa hiyo ni mwendo wa mpasuo tight. Ya shilingi ngapi? Tight ya ngapi? Amen. Hiyo unatuonyesha ya bei gani? Usitutishe sisi. Hallelujah. Usituharibie hali ya hewa na vitu vya 5,000. Hallelujah. Bwana pewe sifa.
Amina.
Mbona? Kwa nini hiyo mbona usigeuze? Iwe juu yako. Hello.
Amen.
Vuka mwaka ukiwa mtu mpya. Ukavuke mwaka ukiwa mtu mpya. Umerekebisha vitu kadha wa kadha. Usivuke na uchafu. Usivuke bila kujua kupika. Usivuke bila. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi mengi. Mama, perfume. Puliza ka perfume ukitembea barabarani, watu wanageuka na kuangalia. Mama, wanakusalimia bila kupenda. Amen. Watu wanaoshika marahaba, kumbe ka perfume kama wavutia. Sasa wewe maskini wa Mungu wewe, perfume hutaki. Nina allergy nazo, nina allergy kubaili. Baili utupu wewe. Ndio maana ufanikiwi. Ndio maana ufanikiwi, manukato hamna. Mungu mwenyewe anataka manukato. Hivi Biblia soma vizuri wewe. Hii ni agano jipya hili. Ni agano jipya, sio la kale. Sizungumza habari za agano la kale. Ni agano jipya. Angesema wewe kahaba toka nje na manukato yako. Kwanza siataki mimi, nimeokoka Yesu. Angesema Yesu hivi. Alisema mwacheni afanye hivyo kwa ajili ya tayari wa maziko yangu. Mwache afanye hivyo. Hizi zingeuzwa angegawia maskini. Akasema maskini mlikuwa nao siku, mimi hamtakuwa nanyi siku zote. Amen. Mwache afanye kwa ajili yangu, mwache. Mwache. Angeakataa yangekuwa yafai. Angeakataa yangekuwa yavutii. Angeakataa yangekuwa dhambi. Angekataa. Lakini kwa kilikuwa ni kitu kizuri, kimeshikwa tu na mtu ambaye ni kahaba, lakini kilikuwa kizuri, fanya. Amen.
Amen.
Sasa wewe ulivyokuwa Na nyodo. Baada ya kusema nimeshindwa mimi, pua zangu hazina adabu, hazipendi manukato, unakaza tu kunukia nukia ndio nini? Kwa nataka tunuke. Unataka tunuke? Unataka kunuka wewe? Amen. Kunukia nukia ndio nini? Kwa ndio kitu gani? Unafikiri ndio kuwa na Mungu ndani? Mungu mwenyewe anapenda harufu ya manukato. Agano la Kale ndio kiboko. Mungu alikuwa anapenda harufu za manukato, sadaka za kupendeza kwa harufu ya nini? Ya manukato. Alikuwa anataka hata sadaka zenyewe ziwe na harufu ya manukato ndo anazipokea.
Amina.
Sio zimekuwa zimenuna nuna, sio zimekuwa zina uvundo uvundo, zije na harufu ya manukato. Harufu ya manukato ya kupendeza mbele za Bwana, sadaka hii. Wewe mwenyewe nenda ukiwa unanukia manukato mbele za Bwana. Madhabahuni penyewe panukia manukato mazuri. Sasa wewe maskini wa Mungu, sio na mapepo. Spray hutaki. Perfume hutaki. Kwanza perfume ndo kabisa, kwa sababu zinaanza na 30 na kwenda mbele. Kwa Mungu wangu. Ninunue mimi 30,000. Ninunue perfume 30,000. Si bora nile. Bora nile. Si bora ninunue nguo. Tena kwa toka umeanza kununua nguo wewe umerizika na wewe. Amen. Nukia siku moja bwana. Ukipita tunashangaa kanisa kazima kananukia. Unafikiri tutakuhukumu? Na ukiona mtu hapa anakuambia umenukia sana. Hapo hapo kabla sijasimama madhabahu nimshtaki hapa baba. Nimenukia, wamesema nisiye nimenukia. Hii ni mtimu aliyekuambia hivi. Kwa sababu harufu ya manukato inahitajika kwenye nguo zenu, kwenye miili yenu, na sio dhambi. Ni au nisome maandiko ili muelewe. Kikubwa tu usije umelewa pombe, usije umejimwagia mipombe. Maana yake si mipombe inanuka. Tunataka vya kunukia. Haleluya.
Amen.
Umetukia mapigo yako, puliza. Vitu vinukie, marashi yanukie, safi. Amen. Marashi, sauti kidogo, manukato.
Yanukie.
Sio jasho lako linuke. Marashi yanukie. Haleluya.
Amina.
Sio dhambi. Unaona unavaa wigi, chukua puliza kichwani, kuendelee kunukia. Haleluya. Esi kuna spray ya kupuliza kwenye kofia yenu yote, kuna nini? Unapuliza inanukia, mimi ndo kunukia afu inang'ang'ana namna hii, inang'ang'ana namna safi.
Amen.
Unaenda kwa Mungu utafikiri umefukuza, utafikiri umefukuza uchawi. Leo unaenda kwa Mungu utafikiri umekamatwa kwenye ugoni. Nenda kwa Mungu kwa vizuri.
Amina.
Hata ukisema Hosana, Mungu anasema kwa kweli. Hosana, Mungu anakutazama. Sio Hosana, Mungu anasema fulani muone huruma yule. Hitajiki tu kwako, yanahitajika kwako mpaka kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Umeona hivi vinaitwa vichetezo hivi. Vinawekwa manukato juu pale. Amen. Yananukia. Yako ya aina nyingi. Amen. Wewe hata yakiwekwa hayo unavyoonekana utakuwa mpinzani. Kwa sababu hata mwilini mwako mwenyewe pia umeweka upinzani. Mwili wako tu unapinga. Mkae karibu karibu ili watu wajue ndio wako wako huyo. Umeshindwa kumnogesha, umeshindwa kumshauri aoga, avae apendeze. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Wanawake, muwe na huruma. Muwe na huruma na wababa wa watu. Wanatafuta kwa taabu na wenyewe wanapata shida, lakini ajabu yeye upo hapa. Upone. Wewe unanunua mnyanyaliko, unanunua vitu vya kwenda kwa kwenda mbele. Mwisho unamtafutia bonge la mpenzi. Mpenzi nafikiri wenyewe bonge la mpenzi mzito umekataa hata kuuzika. Wewe ndio unaenda kununua huo. Anauvaa kwa naelele, utafikiri sasa. Yeye utafikiri mdoli wa kwenye maharage umesimama. Kuna midoli inasimamishwa kwenye maharage inafanya hivi ili ndege siogope. Ndio mume wako umemweka hivyo kweli? Haleluya. Na hela anakupa kweli? Umeshindwa kuwa na moyo wa aibu na moyo wa hiana kwamba jamani, baba leo mimi ngoja nijiweke pembeni, nifanye shopping kwa ajili yako baba, ung'ae. Unashindwa kweli? Unaenda kwenye sehemu ya juhudi kuinama, ndio unainama pale. 1500, 2000, 2000. Itatosha. Mume wako unamnunulia kwenye juhudi kuinama. Juhudi yako ni kuchambua. Unachambua, unaanzia hapa mpaka kule. Mashati hayo.
Amen. Sasa cha ajabu mule mara nyingi ni jezi ambazo zimekataliwa kule kwenye soko. Jezi zote ambazo zimekosa kushona zile ndio zinatupwa huko kwenye mitumba huko. Amen. Mtumba ulionyooka wanauchambua wanatembeza ulionyoka ule. Wewe ulionyoka unasema bei, bei, nitaenda kule mnadani, nitaenda mnadani. Nako uendi kwenye zile ulizozipanga tayari wamezishamba wamezipanga. Unaenda pale kwenye kuchambua pale wameweka mirunyoronya, mifukunyo fukunyo pale, ndio unaenda pale unafukunyua unafukunyua. Hivi kweli mzima kweli, lakini unataka kuwa na mume wa kumtamani, unataka kuwa na mume wa kutamanika ambaye akija akienda unasema yes, nina baba la baba. Kweli? Utakuwa na mume au ni baba la baba kweli? Yaani wewe utakuwa mzinzi. Huku unasali mzinzi. Kazinzi utakaye kuangalia kwa kweli. Kwa kweli, yani itakia na wewe ungejitahidi uwe kama Baba Zabuloni. Baba Zabuloni. Baba Zabuloni mke wake anahudumia. Wewe ungemhudumia mke mume wako. Unamtolea mfano mume wa watu, mwanamume wa watu. Yaani kwa kweli angekuwa kama wewe Baba Zabuloni. Hapo sasa unamtongoza Baba Zabuloni au? Maana unaongea na Baba Zabuloni anasikia. Haleluya. Nenda kwa Isakuisa wako, nenda kwa Mwajuma wako, mtengeneza ngae, ashaini. Haleluya. Sasa wewe leo kuna mwingine anasema mimi yaani huyu mwanaume niseme ukweli. Ehe mama sema. Yaani mimi ninavyoona. Ninavyoona sema. Yaani ninavyoona mimi. Mimi sikuwa type yake. Type? Unasema? Ulikuwa? Mimi nilikuwa sio type yake. Kwa hiyo ikakuja weje? Kimbunga kilikuja kikusombea kwake. Ah, nilikuwa sio type yake. Ni maisha tu. Ni maisha tu. Kwa sio type yake. Ananyong'onyea na kunyong'onyea. Wewe ni kazinzi. Wewe ni kakahaba kuliko yule aliyetubu kipindi cha Yesu. Wewe nikwambie, hata kama unasali ni kakahaba, ila hujajua una ukahaba wa aina gani. Haleluya. Kwa sababu ukisema Bwana huyu eti wewe yaani unajifanya kama wewe ni unique. Kwa kipi? Kwa kipi? Where are you? Kwa kipi? Wewe una nini? Una magurudumu miguuni? Una magurudumu? Unatumia petroli? Unatumia nini? Diesel? Oili? Si damu na mifupa? Sasa usituchanganye bwana. Usituchanganye. Una pua nne wewe? Si ziko mbili. Shika adabu. Bwana pesa sana. Shika adabu. Wewe unataka uolewe na wewe kikipi eti. Yaani unajitakia niwe na mkaka fulani hivi. Unajua unamaanisha nini sasa? Mkaka fulani hivi wa aina gani? Yaani mkaka fulani hivi, smart boy. Si na nini? Smart boy. Wewe ni smart nani? Wewe ni smart nani? Kavundika nguo wewe ukasema smart boy. Wewe mwenyewe mvundika nguo. Alafu unataka smart boy. Kama nani kabisa yule aliyemfanya awe smart yule nani? Kama kawa smart kwa ajili yake mwenyewe, na wewe uwe smart kwa ajili yako, kuanzia akili mpaka maamuzi. Amen. Smart boy. Watakubongonya ma smart boy yao uchanganyikiwe. Tafuta tu mwenye sura yako, mwenye sura kama papai, akikaa vizuri baba wa watu kimnogesha akanoga, wanasema hakuaga hivi. Tena ni sifa. Hakuwa hivi huyu. Jamaa, huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mwanamke kweli. Amejitahidi amemnogesha mbaba huyu, aisee jamani. Kweli ukipatia Bwana, wasemaga amepatia. Amen. Wasemaga amepatia kuwa na wewe. Amen. Sasa wanasema nataka yani mtu ambaye mkaka fulani smart. HB, HB. Na wewe ni nani? Ni sister nani? Una wewe kwenye English figure haupo. Tukisema tupime vipimo vya English figure hauna. Kuna sehemu umetuna, umezidi, kuna sehemu kumepungua. Kuona wewe ni nani sasa wewe? Maana English figure ndio haijanyoka. Namba 8 haijanyoka. Kuna sehemu inasesenduka. Maana yake si imekota matunzo sijajua. Ndio mwingine kiburi, Mungu anasema kwamba papinde kidogo hapo. Huyu atakuwa na kiburi kinyoka kabisa. Haleluya. Mungu fundi, acha masiara wewe. Anasema wewe akiwa tu smart kila kitu huyu atasumbua watu. Ngoja nipindishe masikio. Kuna pinda masikio, Mungu anapindisha sikio moja na shuka lingine ni kwa kubwa lingine dogo. Hiyo usidharau wengine. Amen. Mungu kiboko. Anamwangalia huyu anaingilisha fika huko chini. Naweka pua inakuwa kubwa.
Huyu unamwangalia na kuangalia huyu na mashavu na mzidishia mashavu, asakasumbua watu baadaye. Haleluya. Mungu hatari. Acha masiara wewe. Una cha kujivunia. Haleluya. Wewe muone mwenzio ni bora. Hapo umeweza. Hapo umeweza. Muone mwenzako ni nini? Ni bora. Kwa sababu utaposema mwenye gani ana visigino vimepinda, wewe una pua imepinda upande. Umeona habari maajabu? Mungu amecheza mchezo tukichekana tuone kabisa. No una hitilafu, no una hitilafu, no una hitilafu. Ameweka hivi ili tuwe sawa. Haleluya. Piga Bwana makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio. Wenzako wana kiuno kimoja, wewe una viuno viwili. Hujaona? Hujaona hilo? Wenzako wana tumbo moja, una matumbo mawili. Wenzako wana tumbo mawili, wewe una tumbo matatu. Mkiona yako matatu, lingine liko hapa, lingine liko hapa, lingine limepepeta liko huko chini. Ni matumbo yake yote. Amen. Alafu anaenda kumcheka eti mwenye kichwa kikubwa. Wewe si una matatizo wewe? Si ungeenda kucheka na tumbo lako? Bwana apewe sifa sana. Mungu fundi. Amen. Ukisema kembamba kanapeperusha na upepo, kembamba wewe. Wewe ni mnene mpaka kilo zinakuwa nzito, mpaka mwili mzito, mpaka kupika hujui. Yaani umezidia na vitu vingi. Mungu akusaidie. Mpe Yesu makofi mengi. Amen. Amen. Mwingine anajua kuongea, mwingine hajui kuongea. Ana sura nzuri na kuongea sifuri. Amen. Hivi sasa tuchukue hivi bora. Mwenye sura nzuri hajui kuongea au tuchukue yule ambaye ana sura mbaya lakini kuongea anajua? Mara nyingi wanabebeka wanajua kuongea. Kwa taarifa yako, lugha inatuunganisha.
Amen.
Wanasema HB, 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 utamtafuna wewe. Kwani HB ni mikate? Ni maandazi, watageuka kwa pilau? Hujawajua ma HB walivyo wasumbufu? Au hujawajua walivyo wasumbufu? Ndio maana mimi kwenye chama kile hata Mungu angeniweka ningekataa. Amen. Mungu tu niruhusu nikae tofauti. HB. Ukiona mwanaume ni HB, ujue kaogeshwa. Yaani elewa tu kafanya nini? Hakuna mbaya kwenye kuoga.
Amina.
Halo.
Amen.
Kwa kipindi tulicho nacho hiki, kuoga ndo habari ya mjini. Oga kwa kwenda mbele utakuwa mzuri. Lakini ukikwepa maji umekwepa uzuri.
Amen.
Ukikwepa maji na mafuta umekwepa uzuri. Ukikwepa manukato umekwepa kibali. Utakuwa kuchukiza kila siku wewe. Haleluya. Haleluya. Asikutishe mtu kwa sura yako mbaya, mwambie nitaoga itanoga. Mwambie nitaoga itanoga. Nikioga nitanoga. Nikioga tu nitanoga. Usinitishe na uzuri wa frame. Mimi nikioga tishio. Haleluya. Kwani mzuri wa sura analipwa?
Hapana.
Analipwa?
Hapana.
Kuna mshahara anapata?
Hapana.
Sasa anatutishaje? Anatuepukia na sura yake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Atuondolee sura yake hapa. Sisi tunaamini Mungu ni muweza. Katuumba wote kwa mfano wake. Tena anasema kwa sura yake tumeumbwa. Utaniambiaje mimi mbaya? Watakwambiaje wewe mbaya? Unazofika na kuzofika. Mimi naambiwa mbaya, wao ndio wazuri, haina shida. Unapandisha nayo pressure. Acha ujinga. Waambie nikioga nitanoga. Waambie nikioga nitanoga. Naanza kuoga ninoge. Waambie nikioga tu nitanoga. Uzuri wenyewe sasa hivi uko bwerere kabisa, bwerere.
Amina.
Mwingi kabisa. Labda kama umejisajili kama mimi nitakuwa napaka borderline kwa kwenda mbele. Hapo sasa hata ukioga havitanogeka. Lakini kama lotion unapaka lotion ni mtelezo. Utateleza, tutakuwa na sura yenyewe inateleza, utakuwa na muonekano mzuri. Unajua na kupuliza na kunukia. Utaita mjini, utaita. Ngoma sasa. Hivyo vitu vyote tunavikwepa. Wenzako wanunua mafuta. Mimi yani nikimfikia dada huyu anatembea mkononi na mafuta ya gharama. Anaenda kwa mtumishi anapaka mafuta. Hebu niambie, angekuwa na watenda kazi wabovu Yesu, wabovu wenye roho za hivi, angekuwa nao wale Yesu, wangemzuia Mariamu, huko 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 huko, ushindwe. Ondoa ukahaba wako. Aliingia yule mwanamke kwa ujasiri, akaanguka miguuni pa Yesu.
Biblia inasema akamimina mafuta miguuni pa Yesu. Anapomimina mafuta huku analia kwa machozi, akachukua nywele zake akampangusa Yesu miguu yake, miguu ikawa safi kwa nywele na mafuta ya mwanamke. Amen. Akapata kibali cha kupokelewa toba yake. Jiulize wewe, je, umewahi kufanya level ya toba ya namna hiyo? Unajua kwa nini toba yako pia kavu? Nisamehe Yesu. Yesu nisamehe. Mafuta huna. Yesu nisamehe. Nywele zenyewe pia hauna, una kiduku. Yesu nisamehe mimi. Huko. Yesu nisamehe. Mafuta nayo pia hauna. Hata sadaka ya 10,000 huna. Unakata Yesu nisamehe, nisamehe Yesu. Nisamehe mimi. Mimi nisamehe. Jifunze kutubu.
Amina.
Amen.
Amen.
Jifunze kuomba toba.
Amen.
Alimimina machozi yake huku anamimina mafuta, akachukua nywele zake akampangusa Yesu. Umewahi? Umewahi? Hata ungewahi, nywele huna za kumpukuta Yesu. Maana ungeenda kuchukua tambara au leso. Mwenzako alitumia nywele ya kichwani kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ndio maana kuna siku moja nikasema sana, mchungaji ndiye akakazana, kateni nywele hizo. Kusuka. Inasema Biblia inasema muwe na nywele lakini sio kwa kusuka. Sisi nywele zetu za wabongo sisi zitakuwa kuaje bila kusuka wewe mchungaji? Imesema sio kwa kusuka, ila nywele fahari ya mwanamke ni nywele lakini sio kwa kusuka. Fahari ya mwanamke ni nini? Ni nywele, ila sio kufanya nini? Kusuka. Unachanganya. Alafu si sio kwa kusuka, sawa. Kwa hiyo tukate upara. Mwanaume ndio anatakiwa akate. Wewe mwanamke unakata nini vipi? Mwambie mwenzako tunakata kwa sababu ya shida. Haleluya. Mwambie tu mwenzako, mshika, ndugu yangu usinione hivi, tunakata kwa sababu ya shida. Matunzo ya kutunza nywele hamna. No, usijifanye mbishi. Tunakata kwa sababu ya shida. Amen. Zikisha penyuka maana zinapenyuka kwa sababu zimechelewa kurutubishwa. Zimechelewa kurutubishwa ndio sasa zinakatika hivi. Streaming haziendi wala hazifanyi chochote. Wewe ni kuzipiga tu kalikiti kalikiti kalikiti, kalikiti. Zinataka zirutubishwe hizo, zile vyakula zinenepeshwe ili zikue. Sasa wewe kukuza ukuzi, kuzirutubisha urutubishi, halafu maskini wa Mungu unaendelea kuzinyongotoa tu, unanyongotoa hapo unazikata. Ukishazikata mwisho wa siku unamalizia na kukata na wembe kabisa. Kwa unabaki sana wewe sasa una nywele kama zangu hivi. Kwa tunapishana hapa ndani sasa. Mimi nimekata na wewe umekata. Halafu fahari ya mwanamke ni nini? Ni nywele. Sio dhambi. Kataga tuendelee. Ila Yesu akisema, akichukua mfano akisema wanawake wenye nywele wote wapitishe nywele zao kwenye miguu yangu mnasamehewa dhambi. Maana yake wewe unabaki. Mfano, sijasema ndio itakavyokuwa, msinikoti vibaya. Nimesema mfano. Ikitumia toba ndo ya namna ile, maana yake kinacho utakuwa na mafuta nywele huna. Sasa kumpukuta Yesu miguuni, si maana? Maana kwenye fahari ya mwanamke wewe pale umeshajitoa. Fahari ya mwanamke nini? Wewe unakuwa pale umetoka. Zibembeleze hata kama zina kipilipili na kachumbari, zibembeleze, zikuze kuze. Huwezi ukanunua yale nini zile sio steaming basi. Paka hata miparachichi changanya mayai humo mna paka paka. Mayai si mnafuga na kuku jamani. Changanya humo paka na mparachichi, funga na rambo kichwani, zina nenepa. Ni huo yote ni ufundi nakupa. Wengi hawajui viwango vyao. Na wa kwanza hawajajua wanakokwenda, wala hawajamwomba Mungu awapeleke wapi. Amen. Hawana maombi, Mungu nipeleke sehemu fulani, kiwango fulani. Kwa ukishakuwa na maombi ya Mungu nipeleke kiwango fulani, niwe level fulani, unaanza kujitreat kuanzia hapa. Amen. Kujipeleka kwenye ngazi ya viwango hivyo, na Mungu anaitazama hiyo, anaibariki, anaibariki, anaibariki mpaka unafikia wapi? Pale. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuchukulie tu mfano, utoke ulikotoka. Mtumishi twende. Twende, nisindikize hapa juu. Unakusindikiza hapo juu. Twende dukani. Nafika dukani. Kitambaa shilingi ngapi? Hiki shilingi ngapi? Nakusikiliza. Amen. Baba chagua rangi. Naona hii ndio nzuri zaidi. Ah, okay. Nakusikiliza. Bei sasa. Wanakuambia kitambaa shilingi 7,500. 7,500, 10,000. Hiki cha 10,000 kitakutosha. Maana Si ndio? Kwa 30,000. Mashono ninakwambia 40,000. Jumla ngapi? Pale utamwomba nipunguzie, nipunguzie, kwa kweli sisi tutakuwa wateja, tutakuwa wateja. Kwa fundi atakupunguzia tuseme akupunguzie 5,000. Kwenda kwa labda 35,000, si ndio? Na ile 30 65. Amen. Mshone, mshone babangu, mshone babangu. Baba nyingi pale. Sasa nikiwa mimi nafikiri nitakwambia shona. Nitakwambia hiyo hela hiyo